Mume wangu,
Mke wangu,
mbona kama uko sawa? Nini shida?
ni kweli mke wangu, siko sawa. Najua ni muda sasa naishi na maumivu ndani ya moyo wangu, na kinachoniumiza zaidi mke wangu, najua sasa hivi mimi sikufikishi katika mapenzi, najikuta nawahi kumaliza haraka, hata dakika moja haishi. Naona kabisa mke wangu hauenjoy, hicho kinanipa mawazo mengi sana.
Sasa mume wangu, tatizo liko wapi? Acha kuwaza. Mimi nimekubaliana na hali yako. Unajua nikwambia kitu mume wangu? Wewe unahangaika sana. Kazi zako ngumu mno za kubeba mizigo. Lazima utakuwa umechoka, unahitaji muda mzuri wa kupumzika. Hili tendo linahitaji adabu yake, linahitaji utulivu, unahitaji upumzike. Lakini ukiachana na kupumzika mume wangu, unahitaji chakula, matunda, vitu vyenye rutuba, mwili uweze kunawiri na kujijenga. Lakini pia mume wangu, mimi bado hainipi karaha nikuchoke, kwa sababu naamini utakuwa tu sawa kulingana na vyakula tunavyokula. Lazima uwe hivyo. Ukirudi unakuta chakula kikavu tu hapa. Hamna hata tumatunda, hamna tumaziwa, tende alikazarka. Si unajua hivi vitu ndo vinarutubisha mwili na vinafanya wewe uweze kuperform vizuri ukiwa na mimi. Lakini mimi siwezi nikawazia hiyo. Hata kama mwanzo wako ama mwisho wako mimi ndo mwanzo, mimi bado najivunia uwepo wako. Na mimi ipo siku itakuwa sawa mume wangu.
Mke wangu, kinachoniumiza zaidi ni kwamba mke wangu unakula unashiba, lakini baada ya hapo tukikutana ni mtu ambaye nimekuwa nikikupa hamu tu, alafu nakuacha na hamu yako. Kiukweli inaniuma, nashindwa, hata sijui nifanye nini. Wakati mwingine nawaza hili tatizo labda sijui nimerogwa. Kwa nini inatokea hivyo kwamba nikigusa tu tayari nimeshaondoka.
Mimi nafikiri haina haja ya kukata tamaa. Lakini pia na mimi ndo maana natumia muda wako vizuri, sababu najua mume wangu anawahi. Kwa hiyo lazima niongeze juhudi ili mradi nisikwazike. Na kuhusu kurudia tena, mume wangu hilo usihofu, toa shaka kabisa. Tutapumzika muda mwingine, tutakutana tu, mimi na wewe ni mtu na mume wake. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kusema kila siku ufanye kwa kukomoa ama ufanye kwa sababu ya nini. Hamna, tushakuwa wanandoa, haina haja hivyo vitu. Ni vitu vya muhimu lakini sawa. Unahitajika mume wangu upumzike na huwezi kupumzika. Si unajua wewe ni mjasiriamali. Ukipumzika utakuja na msongo wa mawazo, pesa. Bado vitakunyonya nguvu za kiume. Mimi naomba nipe muda. Nikipata chochote kitu nitakuwa nakuandalia vibando. Wenyewe tunaita bando, carrot kidogo, karanga mbichi kidogo, maziwa mtindi, miogo na nazi.
Unadhani hilo litasaidia mke wangu?
Sana.
Unadhani hilo litasaidia mke wangu?
Sana. Kwa sababu kitu ambacho hujafahamu mume wangu, wewe unahitajika upate matunda. Hasa wakati tunapokaribia kushiriki mimi na wewe. Ndizi zina umuhimu sana katika mwili wako. Lakini pia vitunguu vya swaumu. Pia hata tangawizi juisi yake ni nzuri, inasisimua.